Hii ni siku ambayo tunakuja kuongezea nguvu kile kitu ambacho serikali ya sita ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha. Ukiona kutokea kwenye kilimo rates za benki zimeshushwa, sisi tunakuja ili kuongezea nguvu kidogo kusukuma renewable energy pamoja na agriculture value chains ili kuweza kumkomboa huyu mwananchi wa Kitanzania. Tuna mambo mengi kuanzia kwenye samaki kuoza kule Ziwa Victoria kwa sababu wanakosa kuzikausha vizuri. Tuna maparachichi yanahitaji cold facilities. Sisi tumekuja ili kuongezea teknoloji ya renewable energy na kuweza kusupport hizi value chains zote ili kuongeza ufanisi, kuongeza kipato cha mwananchi na kuweza kusapoti kazi ambayo serikali ya sita inaifanya. Kwa kifupi, tunashukuru sana support ambayo tumepokelewa kuanzia ofisi ya TAMISEMI, tumepokelewa na Wizara ya Kilimo, tumepokelewa na Wizara ya Nishati, na sasa Watanzania tunawakaribisha kwa pamoja au kampuni moja moja au mtu mmoja mmoja kuweza kuapply kwa ajili ya hii grants, na tutaweza kuifanyia kwa muda wa miezi 3 na
We are very excited to have today be the launch of our Pure Growth Fund. Tanzania is the first country of launch of the Pure Growth Fund program, which focuses on productive use of renewable energy in agri-food value chains. We're extremely excited by the opportunities offered here in Tanzania and very excited to have this be the first of what we hope to grow into a multi-country program.
A new initiative looking at supporting clean energy businesses and agribusinesses within Tanzania.
The time of program, is it 1 year, 2 years, or 5 years?
So the program is going to be 3 years. This is going to support the businesses to grow. So this is going to give them enough time to bring the equipment and to provide and to ensure that there's the impact needed. So this is a long-term program. So we want to work hand in hand with the businesses to achieve the impact that Tanzania requires.